Mimi nitauliza kwa wale ambaye wanapanga mipango hii, hebu angalia zile kaunti zilifanyika uporaji ama maandamano ambayo ilikuwa ni ya fujo na wizi, ni mahali ambayo inajulikana na watu ambayo wanakuja kuchochewa. Ol Kalou kwa mfano, nilimhurumia sana gavana wa Ol Kalou, ndugu yangu bwana gavana Badilisha. Alisema hii tumechukua miaka 10 baada ya devolution. Hivyo tunamwambia ndugu yetu bwana Murkomen, na nilisema siku nyingine hapa, as you do your press conference and give ultimatums, tafadhali wacha mambo ya ultimatums na maneno ya kutisha watu. Chukua action. We want to see people being charged the same way wale polisi ambaye walipatikana kwa janga yenye wanapatikana naye wanakuwa charged in court. Bwana Murkomen, tunataka kuona watu wakipelekwa kotini. Sio vyema kuwa mwanasiasa. Mimi ninaangalia vile mimi nitaweza kurudi siasa 2027, umaarufu ya kuja kufanya uharibifu na uporaji na mauaji katika maeneo yetu ya bunge. Kule Nairobi tunajua ni nani wanahusika. Kule Karatina inajulikana ni akina nani. The chief perpetrator wa hii mambo yote anajulikana. Alafu anatoka kusema ati peaceful demonstration ilikuja ikaharibiwa na polisi, walijirestrain kabisa. Lakini ikiwa wananchi watafanya waende mpaka police station ambaye kuna mabunduki, kuna vifaa vingine, kuna mambo mengine kubwa ya serikali, ofisi za county commissioner, judiciary mnaenda kuchoma. Hiyo haiwezekani sisi tukaangalia tu na kuwasema sasa mambo iko sawa. Tunasema ya kwamba Bwana Murkomen, tunataka kuona wiki ijayo, kwa sababu kamera zipo, watu wale ambayo wanahusika, nyinyi muko na intelligence ya kutosha. Tunataka kuona, na hakuna mtu ambaye is above the law. Hata huyo ambaye ni Gachagua achukuliwe hatua. Kama ni nani mwingine, akina Mejja Donk kule Nairobi, akina Gakuya, wachukuliwe sheria. Nichukue nafasi hii kama mjumbe wa Nakuru Town East Constituency katika kaunti ya Nakuru na mjumbe katika the National Assembly kuleta rambirambi zetu kwa wale familia ambayo wote walipoteza wapendwa wao katika maandamano ya hivi majuzi juzi na ile nyingine wakimtafutia Bwana Ojwang justice yake, pamoja na mwaka jana wakati wa maandamano ya Gen Z ambapo tulipoteza watu wengi. Nichukue nafasi hii kupeleka rambirambi kwa familia zao na kuambia poleni sana. Na hapa Nakuru ninakumbuka katika mwaka huo wa 2024 June last year tulipoteza vijana watatu. Mmoja ambaye anaitwa ni Michael Kabuga ambaye anatoka hapa Barnabas. Siku hiyo ya makumbusho ambaye ni Jumatano juzi, Jumatano 25th of June 2025. Mimi nilimpigia mama yake Michael na nikamwambia tunapofanya makumbusho ya wale wote ambaye mashujaa vijana walipoteza maisha yao, ningependa kumtembelea kama familia, tupeleke pole zetu kwake on 25th na tumwambie pole sana kwa kumpoteza kijana yake, na unajua hapo awali alikuwa amempoteza mume wake pia, lakini akaniambia hata kuwepo. Nitauliza Gen Z vijana wetu kwa unyenyekevu ya kwamba mwaka ujao pengine mtakapotaka kuadhimisha mwaka wa pili anniversary ya hii maneno, tafadhali tuache kwenda barabarani, tuchukue nafasi hiyo kuwatembelea wazazi na familia ya wale wote ambaye badala ya kwenda barabarani, tuchukue nafasi hiyo kutembelea familia ambayo walipoteza wapendwa wao, kama vile mimi nilikuwa nataka kufanya siku hiyo, na mama ya Michael akaniambia atakuwepo kesho. Kwa hivyo kesho nitaalika vijana kadhaa, sisi wote tutaandamana ama tutaenda pale kwa mama ya Michael kwenda kumwambia pole na kukumbuka ya kwamba ni mwaka mmoja tangu apoteze kijana wake ambaye alipoteza maisha yake wakati wa protest ya Gen Z. So nitauliza Wakenya popote walipo, badala ya kwenda kwa barabara kufanya protest kwa makumbusho ya vijana, alafu inaleta madhara zaidi ya tena watu wengine wanapotea, tuchukue hiyo nafasi Tutembelee familia kwao nyumbani. Hiyo ndio itakuwa makumbusho ya maana zaidi kuliko kwenda barabarani, kwa sababu wengi ambaye wanaenda barabarani wanaenda wakitafuta umaarufu ya kisiasa ama umaarufu ya kitu fulani, ama unataka kuonekana wewe umepanga mpango ambaye imekuja kuwa successful. Tutawaomba kwa unyenyekevu, tuacheni hiyo maneno ya kwenda barabarani, ikiwa ni makumbusho. Makumbusho mengi. Mimi nilimpoteza mzazi kwa mfano. Inapofika tarehe 10 mwezi wa 3 kila mwaka, ninaenda pale kaburini ya mama yangu kwenda kumkumbuka na kutoa sala badala ya kwenda. So ni kitu cha muhimu ya kwamba niulize Gen Z, mwaka ujao tuchukue nafasi kwenda kutembelea wazazi wa wale walipoteza upendo wao. Baada ya hiyo twende kanisani kwenda kuwaombea baraka popote walipo, na baraka ya familia na wale ambaye walibakisha. Kwa hivyo nitauliza Gen Z na wale ambaye wanashughulika kwa hii kitu ambaye mnafanya kitu nzuri, lakini imeingiliwa sasa na wakora, imeingiliwa na wanasiasa wa sasa na wale wa hapo awali ambayo wanataka kupata umaarufu kutokana na mambo ambaye nyinyi mnapigania haki yenu ya haki. Kwa hivyo nitaomba mwaka ujao wacha tuweke njia mbadala badala ya kwenda barabarani. Pili, niseme katika hii maandamano, kwa kweli tumeona, na mimi nataka kusema kwa uhakikisho ya kwamba ni vizuri watu wajiangalie. Ukiangalia maandamano hii, hata kama ilifanyika vile nilisikia sijui mkubwa wa chama ingine akisema ati imefanyika 27 counties. If you saw what happened in almost 10 counties, kule upande wa Kakamega, kule upande wa Nyanza, kule upande wa Mombasa na kwingineko, zaidi ya kaunti 10 walifanya maandamano yao peacefully na wakaondoka wakaregea nyumbani. Hiyo ndio maandamano ambaye watu wanafaa kwenda kupeleka malalamishi yao, ambaye wataenda pale wanaenda na warudi nyumbani bila kwenda kuharibu mali ya watu, bila watu kupoteza maisha ya watu, bila hao waandamanaji kwenda kupora, kwa sababu ile ilifanyika hapa kwetu Nakuru. Na mimi nataka kusema hivi hapa Nakuru ya kwamba tumewacha nafasi kubwa ya watu kufanya uhalifu na kwenda kufanya. Juzi tu hapa Nakuru watu walichukua nafasi ya kujilinda katika biashara zao, alafu ikasemekana hapana, watu wameleta goons, na siku hiyo hakuna kitu iliibiwa, hakuna madhara ilitokea, kwa sababu wananchi walijitokeza wafanye biashara kulinda biashara zao. Poleni sana kwa wale mandugu zetu na dada zetu ambaye mmepoteza mali kati ya biashara zenu. Tukavunjwa mama hapa Nakuru, nilimwona analia, nguo yake ya duka ya manguo iliibiwa kila kitu, duka ya simu alibebewa kila kitu. Na yule mama anauliza, mimi naingilia wapi? Na wakati watu wanasema tutafanya peaceful demonstration, alafu wanakuja kufanya uharibifu wa. Tunawaambia kwamba kwa wale ambao walipoteza mali yao, pia serikali iko na mpango. County Commissioner wa popote pale mambo yalifanyika, wamepewa mwelekeo, waangalie ni njia gani mwafaka ambaye mwananchi wa kawaida ambaye hana maneno na maandamano, yeye anafanya biashara yake ya haki ya jimudu kimaisha, alafu yule mama anaenda anavamiwa na biashara yake yote inaporomoshwa siku moja tu namna hii. Kwa hivyo tutaambia wale walipoteza mali yao, kuna wale ambao wanahusika wanachukua hizi statistics alafu zitaweza kwenda kufanywa compensation pale tutaweza. Hatuwezi kufanya, pengine serikali itakuwa ni vigumu sana kucompensate, lakini kwa wale ambaye kwa kweli ni wanyonge kabisa, wanafaa kushikiliwa na kuinuliwa, hiyo stakabadhi zitachukuliwa, itaangaliwa ni mali ya dhamana ngapi, alafu tutaona vile wataweza kwenda kusaidiwa. Na hapa Nakuru nataka kusema ilikuwa very unfortunate that watu walianda maandamano, walipomaliza hiyo maandamano yao ikawa sasa ni uporaji, wizi na ukora ambayo imepangwa kama vile Mheshimiwa Murkomen alisema, watu wamepanga wizi na hawajapanga huku, wamepangia kwingine. Na mimi nitauliza Kwa wale ambayo wanapanga mipango hii. Hebu angalia zile kaunti zilifanyika uporaji ama maandamano ambayo ilikuwa ni ya fujo na wizi, ni mahali ambayo inajulikana na watu ambayo wanakuja kuchochewa. Ol Kalou kwa mfano, nilimhurumia sana gavana wa Ol Kalou, ndugu yangu bwana gavana Badilisha. Alisema hii tumechukua miaka 10 baada ya devolution kukuja kukuza Ol Kalou na kaunti ya Nyandarua kufika mahali imefika. Ol Kalou, Nyandarua in general imeharibiwa na siku moja peke yake. Kwenda kuchoma mali ya watu na kufanya mambo mengine. Je, hiyo ndio serikali ambayo, hiyo ndio watu ambaye tunataka kusema tuwawache tu waendelee? Kwa hivyo tunamwambia ndugu yetu Bwana Murkomen, na nilisema siku nyingine hapa, as you do your press conference and give ultimatums, tafadhali wacha mambo ya ultimatums na maneno ya kutisha watu. Chukua action. We want to see people being charged the same way wale polisi ambaye walipatikana kwa janga yenye wanapatikana naye wanakuwa charged in court. Bwana Murkomen, tunataka kuona watu wakipelekwa kotini. Sio vyema kuwa mwanasiasa. Mimi ninaangalia vile mimi nitaweza kurudi siasa 2027, umaarufu ya kuja kufanya uharibifu na uporaji na mauaji katika maeneo yetu ya bunge. Kule Nairobi tunajua ni nani wanahusika. Kule Karatina inajulikana ni akina nani. The chief perpetrator wa hii mambo yote anajulikana. Alafu anatoka kusema ati peaceful demonstration ilikuja ikaharibiwa na polisi. Walijirestrain kabisa. Lakini ikiwa wananchi watafanya waende mpaka police station ambaye kuna mabunduki, kuna vifaa vingine, kuna mambo mengine kubwa ya serikali, ofisi za county commissioner, judiciary mnaenda kuchoma. Hiyo haiwezekani sisi tukaangalia tu na kuwasema sasa mambo iko sawa. Tunasema ya kwamba Bwana Murkomen, tunataka kuona wiki ijayo, kwa sababu kamera zipo, watu wale ambayo wanahusika, nyinyi muko na intelligence ya kutosha. Tunataka kuona, na hakuna mtu ambaye is above the law. Hata huyo ambaye ni Gachagua achukuliwe hatua. Kama ni nani mwingine, akina Mejja Donk kule Nairobi, akina Gakuya, wachukuliwe sheria, kwa sababu hata mimi nilikuwa na, sio mara moja ama mbili, na kwa kweli hiyo nyakati tulikuwa nafanya siasa ya populism ya kwenda alafu unashikwa mimi nikiincite nilikuwa napelekwa kotini. Kwa nini sasa mchukue kama ni politics ambaye watu wengine watafanya vile wanavyotaka kuharibu mali ya watu, mauaji, alafu wanatembea huru? Kesho wanarudia. Unakumbuka walifanya hivyo wakati walipovamia kule inaitwa Northland ya Uhuru Kenyatta, wakati walivamia wakachukua mbuzi zake wakaharibu mali ya kwake kule nyumbani, wakaja wakarudia hiyo mambo ya June 2024, wamerudia tena leo, alafu wanawachilia wanaenda. Tunaomba hata wale ambayo wanapeana idhini, tunajua kikatiba under the constitution watu wako na uhuru ya kwenda kufanya mambo mawili matatu wakati wanataka kufanya protest, wanataka kufanya lawful assembly in a peaceful manner. Lakini sasa mimi kama mjumbe wa Nakuru nitachukua mahali ndugu yangu cabinet secretary Bwana Ruku aliwachia. Bwana Ruku alikuwa amekuja na mswada mzuri sana bungeni, akasema ya kwamba maandamano ifanyike na ikubalike vile inavyofanyika, lakini ni lazima serikali itenge sehemu ambayo maandamano na protest na kupresent petitions itakuwa ikifanyika. Juu kama wanataka wanatengewa mahali, mimi ninaambiwa tarehe fulani saa fulani kuna watu ambayo wanataka kufanya protest na maandamano ambayo watafanyia katika, sisi tulienda Hague, na Hague kule wametengewa sehemu nyingi katika ulimwengu huu, dunia hii, wa sehemu nyingi na serikali nyingi zimetenga sehemu ya kufanya maandamano. Ama hata kama ni barabara, tutenge barabara specific ambayo watu watatembea wataweza ama kama ni pale kwa uwanja wa stadium, niliona mpaka wameanza kucheza mpira, tuwapatie mahali kama hapo kwa stadium wafanye maandamano yao, wakimaliza, hata wakitaka kucheza mpira wachezee pale, wakimaliza sasa wanatembea pole pole wakirudi nyumbani. Kwa hivyo mimi kama mjumbe nitachukua hiyo nyadhifa Nichukue ile ndugu yangu Bwana Ruku ambaye ni waziri sasa, ambaye alikuwa ni mjumbe kutoka kule Embu. Nitachukua hiyo msaada wake na kwenda kusema ya kwamba hiyo alikuwa ameangazia ya kwamba tutenge sehemu fulani ambayo watu wataenda kupeleka malalamishi yao ama kufanya maandamano. Hapa ndio sasa tutaenda turudi. Na kama ni mambo ya kupresent a particular petition to a person, that office or an individual or institution inakuwa notified na yule ambaye anataka kufanya hiyo maandamano. Kama tumetenga kwa mfano pale stadium na ofisi yangu ndio imepatiwa hiyo notice, ninaenda pale stadium, ninajipresent, ninaambiwa hii ndio petition ambayo tumeleta kwako, alafu ndio tuweze kuaddress hii maneno ya uharibifu ya mali ya watu na mambo ya kwenda kupoteza maisha yao. It is very unfortunate. Pili, ingawaje tunaambiwa na serikali sio vizuri kwenda wewe, kwa sababu serikali iko na uwezo na iko na nguvu ya kwenda kulinda mali na maisha ya watu, lakini pia katika hiyo ni lazima watu wakubaliwe, hata kama si vile wanaita goons, watu wanabeba majembe, watu wakubaliwe. Private farms juu zipo private farms ambazo ziko na zinakubalika katika sheria yetu kama G4S, kama B&M ama BM ama wengine, wakombolewe na wanabiashara hizo security firms waweze kwenda kulinda mali ya watu wakati wa riot, kama ni lazima, kwa sababu saa zingine serikali inakuwa wamepungukiwa na watu ambaye wanaenda kufanya vile. Kwa hivyo tutaomba ya kwamba kama mimi ni mfanyibiashara na vile inasemekana huwezi kuleta goons, basi kila mtu akubaliwe akomboe hiyo security firm iende ilinde hapa Total kwa mfano, a petrol station right at the heart of town ilienda ikaporwa, wakang'oa mpaka fereji za petrol. You can imagine what would have happened kama kuna mtu angejaribu kuwasha petrol station right at the heart of town. What would have happened? Ni maisha ngapi ya watu ingepotezwa katika hiyo mambo ambaye ilifanyika katika Total petrol station ambayo iko hapa kwa roundabout ya Kano House. So tunasema si vizuri tuendelee na huyo mtindo kila wakati. So mimi kitu ya kwanza nita make sure tumeleta hiyo mswada ya ndugu yangu Bwana Ruku, tuseme ukitaka kufanya maandamano mtengeo mahali ambaye mtaenda, hiyo hamtasumbuana, kwa sababu as you exercise your democratic right, mwanabiashara pia ako na democratic right ya mambo yake, naye akubaliwe. Yule anataka kwenda maandamano anajua ni wapi ataenda. Ndio mimi ambaye sitaki na niko hapa katikati ya town ama pahali panya mimi nafanyia biashara yangu, sitakwazwa na watu wowote ambaye wataenda kufanya yale maneno ya kwenda kupora mali ya watu na mambo mengine. Kwa hivyo nitaomba tutakaporudi bunge, kwa sababu tumeondoka, tutakaporudi bungeni, hiyo ndio mjadala ya kwanza ambaye nitapeleka kule. Itengwe mahali ambaye watu watafanyia, na pia kama ni lazima mimi ofisi yangu unakuwa notified, unaenda pale ku receive your petition na mambo inakuwa ni rahisi, ndio Kenya ipatikane. Na tunasema ya kwamba hii mambo inaendelea kuharibika kila kuchao, watu wanaendelea, kwa sababu itafika mahali watu watachukua hatua mkononi mwao. Wanabiashara ataenda ajichungie biashara yake, hapo ndio itakuja kuleta hasara zaidi, kwa sababu pia mimi kama mwanabiashara singependa mambo yangu yaharibike, kazi ambayo nimeweza kuweka kwa muda mrefu alafu inakuja ku. Ya pili ni kusema ya kwamba wanasiasa wale wanachochea na kuchochea kwa mambo ya vita. Wanasema hiyo, unakumbuka kuna moja alisema 207 itakuwa ni kama Christmas party. Ile itakuja 2027 mambo itakuwa ni tofauti sana. Na tunaelekea tunaona hapo ndio. Na nitaomba kwa wale mandugu zetu majamii kutoka kwa jamii ya Kikuyu, tafadhali tuache kutumika kuharibu kaunti zetu. Hebu angalia zile kaunti zote ambazo ziliharibu mali yao ni kutoka kaunti ambazo zinatoka kwa wingi jamii ya Wakikuyu. Kwa nini sasa sisi tukubalike kwenda kuharibu? Kama vile ndugu yetu Badilisha alisema, imemchukua zaidi ya miaka 10 kufikisha Nyandarua mahali ilipo. Nyandarua imeharibika kwa siku moja. Angalia what happened in Nyeri. Angalia vile ilifanyika pale Ol Kalou, Kiambu.
Watu wanaenda kuharibu mali yao ambaye ni mali unaenda kupata usaidizi. Koti ambaye imewekwa kuja kukupatia haki wewe ambaye unafinywa, watu wanaenda kwenda kubomoa. Na kama tutawacha wananchi waanze kuingia kwa police station, je, sasa tumefika wapi? Kwa hivyo ni lazima tuchukue nafasi hii kuambia kwamba ni lazima tujiangalie na tuseme hii mambo haitakubalika tena. Na going forward tutauliza serikali tukubalie sisi pia tuangalie vile tutaweza kujipanga na kujilinda, kwa sababu when it goes like that, then biashara kama yule mama, and it's very unfortunate. Mimi ninaunga mkono 100%, 100% what the Communication Authority of Kenya ilifanya. Kama ikiwa hizi TV ndio zitapewa hiyo nafasi ya kwenda, kwa sababu kitu imefanyika Kiambu, ikiwekwa katika live coverage ina encourage watu wengine sehemu zingine kwenda kufanya hivyo vile walifanya. Mimi nina support hawa, kwa sababu hatuwezi kubali, watu hawezi kubali ati kwa sababu pali fulani kumefanyika watu wanapata mpaka nguvu ya kuweza kwenda kufanya kazi. Kwa hivyo tunauliza na the CMK, tafadhali take even a stern action zaidi na kufunga hiyo masaa. Wale ambaye wanakiuka wafungiwe, kwani habari hizi watu wako na runinga, wako na hizi social media, wataweza kuweka, lakini tukiweka yule mtu ambaye hana nafasi anaonyeshwa vitu kwa TV, kwa sababu ikifanyika kwa social media, wengi wengi wetu hatuko kwa social media groups. Kwa hivyo sitaona ile kitu inafanyika Kiambu na mimi niseme sasa ni lazima tuifanye hapa kwetu, haitafanyika. Kwa hivyo mimi CMK, mimi I want to tell you what you did was the right thing, na in future tena ikifanyika, hata kama ni mimi ninafinywa, wacha mufunge hizi stesheni na mfunge for live coverage, kwa sababu if you don't do that, this country will go into kila pahali tulitoka. Nakuru County sisi tunajivumilia sana, kwa sababu tunawacha kwenda kujipanga na kujitetea kwa sababu ya ile mambo hapa Nakuru tuko kabila zote, na hatutaki ile mambo ilifanyika huko awali irudikane hapa kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Ya mwisho pia nitataka kusema ya kwamba kuna mambo imesemekana hapa Nakuru County ya kwamba ati kuna curfew imewekwa ya watu wasiweze kutembea. Watu tunataka kuhakikishia watu ya Nakuru ya kwamba serikali iko imara. The government is firmly in its control. Curfew iko na kisheria, ni wapi inatolewa, ni nani atakayetolewa, ni nini inafanyika ndio curfew ifanyike. Tunataka kuuliza kwa wale ambaye nimesikia, sijapata kuuliza kwa sababu ni vizuri nitafuatilia ndugu yangu County Commissioner leo kutaka kujua kama kuna kitu kama hicho kimesemwa, kwa sababu utaratibu wa kuweka curfew kila mahali. Hatuwezi kusema tena Kenya imefika pahali ama Nakuru imefika mahali ya kutoa ilani ya curfew. Hatujafikia pale, na tunashukuru security officers wetu for the good work that you did in Nakuru. Mulivumilia despite the so many issues ambazo zilitokea kwenu, lakini mulivumilia na hakuna mtu for the first time in Nakuru alipoteza maisha yake kwa sababu ya kupigwa risasi. But people also now, polisi atafanya nini? Amekatazwa kutumia bunduki. Watu wameenda mliona vile watu walipiga polisi mpaka mwanamke, polisi mwanamke ambaye anapigwa na wanaume na si mwanaume mmoja. Kama wewe you are man enough, hata usiitishe mambo mingi ya kuja kutafuta kungoja mfike wanaume 10 ndio mkuje kuvamia mwanamke mmoja. Just ask for a boxing bout kati ya we mwanaume na huyo police officer mwanamke, mwingie kwa ring, upatiwe hizo gloves uone vile utanyoroshwa. Lakini wewe unafichana nyuma ya watu wengi. Sasa watu wewe unapiga teke na unatoroka, unakuja unapiga mguu tena unatoroka. Kama wewe ni mwanaume, itisha mje mweke hapa amateur, tuwapatie nafasi, upewe gloves wewe mwanaume, yule mama polisi apewe gloves, uone vile atakutandika na kukunyorosha wewe, kwa sababu it is cowardice for you as a man to go and kick a woman. You then you retreat, you go tena kick another one, tena unamuumiza kichwa. Kama you are man enough, face her akiwa peke yako na ukiwa peke yako, uone vile utafanyiwa, atakunyorosha huyo mama askari, kwa sababu you cannot, watu tu wanajificha, oh sisi ni brave.
Saa zile mnakuja wanaume 20 kwenda kupiga mwanaume. It is just cowardice. And it is, yani ile ni watu wanaongea kuhusu mambo ya watu kuacha kupiga wanawake, alafu nakuta wanaume 20 wanaenda kuvamia askari mama. Na hata si askari mama, hata askari ambaye you ask for askari to be in uniform so that you can identify and do what you are doing the other day. It is wrong. Kwa sababu mlikataa civilians na koti ikaamua na serikali ikafuata oda ya kotini. They never brought plain clothes police officers kwa hiyo maandamano. Lakini kumbe mnataka muwekewe police officer na uniform alafu ndio muende muka muattack. It is not right. It is not acceptable, and this country we must take into consideration ile kitu ambayo inafanyika. And I want to condemn at the strongest term possible ile mambo ilifanyika hapa Nakuru na Kenya nzima. It is not right. It is not correct for people to be able to do. Lakini going forward, hatutakaa sisi na sasa tuendelee kuangalia. We have restrained ourselves. Tunapangiwa manjama, tunakaa kando, hatutaki kwenda. Ni vizuri watu sasa pia waangalie. Na vile tu nimesema 2026 kama kutafanyika hiyo vitu yenu. Na mimi nakubaliana na watu wote wale, hata Kindiki vile amesema, when I do a presentation for notification kwa polisi, polisi needs to scrutinize.